Haifurahii. Ndiye alikuwa wa kwanza kuja kanisani. Kuna ishara zimekuonyesha kwamba hapa tayari Roho Mtakatifu ameshuka. Roho Mtakatifu usiache uende kwenye wekundu. Sema amen. Sema amen. Roho Mtakatifu yani na mwanadamu ni sawa na simu na chaji, ni sawa na gari na sheli ya mafuta. Haleluya. Kwa hiyo tunakaa muda mrefu bila kujichaji, bila kujichaji. Sema amina. Ndio maana unakuta kusanyiko kubwa kama kanisa hili tangu lianze, waamini wote wangekuwepo, nafikiri kwamba pamoja na kwamba hili jengo ni kubwa, tusingeenea, maana hivyo viti vyote vinatakiwa hivi vifike hapa, hivi vifike hapa, vije mpaka hapa hapa. Lakini chaji zimeisha. Chaji ikiisha na mawasiliano ya simu hutayapata. Na wewe Roho Mtakatifu akiisha, akiondoka, mawasiliano yako na Mungu yamekatika. Piga Yesu makofi. Yamekatika, yamekatika. Hata kama saa zingine chaji ipo, unasikia network, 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 network inasumbua. Network inasumbua mpaka uende hapa, usimame hapa. Halo, halo, hapa unanisikia wala sikusikii? Ngoja nipande hapa kidogo. Unajua kuna Wakristo ambao sasa hivi kwa ajili ya Roho Mtakatifu network zimekatika kati ya yeye na Mungu, mpaka aseme ngoja niende hapa, ngoja nipande hapa. Je, Mungu unanisikia wala sikusikii? Sema amen. Unanielewa ninachokisema? Network anahangaika, network imekatika, anahangaika na kuimba, kuimba kumeisha. Ndio maana wengine walianza na upako wa kuimba, leo hawaimbi, network imekatika, anahangaika apande hapa. Kule kwetu network inasumbua, maana hakuna minara. Sasa zamani mpaka upande kwenye mti. Kuna wengine network imekatika, wanapanda kwenye mti wa maombi hayaombeki, wanapanda kwenye mti wa kutoa sadaka haitoleki, maana network imekatika. Kila ukitamani umtolee Mungu unasikia kwani kuna sababu network imekatika. Oh. Mimi nakwambia wewe, maisha yako, uhusiano wako na Roho Mtakatifu, yaani nikitaka umuelewe vizuri, ni simu na chaji, lakini kikubwa ni chaji. Maana afadhali chaji ikiwepo, network isumbue. Afadhali Roho Mtakatifu awe na wewe kidogo, hata kama unakuja kanisani network inasumbua, dishi linacheza, oh, chenga zinakuwepo, lakini ili mradi uko kanisani.
Sema amen. Na unajua Petro alikuwa mkubwa kiumri kuliko Yesu, lakini Yesu alijua mamlaka aliyo nayo ni makubwa. Pigia Yesu makofi. Mamlaka yake pamoja na miaka haijafika 33, lakini mamlaka aliyonayo ni zaidi ya Petro. Petro ana mamlaka ya umri wa kimwili, lakini hana mamlaka juu ya ufalme wa giza. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hata wewe, yeye ndiye mwenye mamlaka yote ya kuona, ndiye mwenye mamlaka yote ya kuona. Kwa hiyo nimekuja kuponya, sikuja kuangamiza. Haleluya. Sasa chaji ikipungua, vitu fulani vitatokea kwenye maisha yako. Sawa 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 kabisa. Lazima kuna vitu vitatokea, alafu wewe utaviona vya kawaida, maana si Roho amepungua. Nimekuambia mfano wa Petro. Petro anajiona yuko na Yesu, lakini ndani yake Yesu anaona kuna shetani ndani mwake. Shetani rudi nyuma, namtaka Petro. Piga makofi kwa Bwana. Hajui, hajielewi. Na kama sikilize, kama Yesu angekuwa ni Mungu, yaani angeendelea shetani kukaa ndani ya Petro, ninakwambia kuna wakati wangeachana Yesu na Petro. Lakini sasa Yesu akamwahi shetani ndani ya Petro. Akamwahi. Utaniuliza kwa nini hakumwahi nini? Nini? Kitu huyo tumwache, siko huko. Yuda asingemwahi kwa sababu lazima atafutwe mmoja anayetimiza kusudi la wewe kuokolewa. Sema amina. Unajua kuna mtu mwingine labda umechaguliwa kusudi la wewe utolewe dhabihu kwa ajili ya wengine. Sasa utaniambia mbinguni, hizo kesi tutazikuta mbinguni zikiamuliwa na mwenyewe. Hapa hakuna yoyote awezaye kuziamua. Mbinguni ataziamua mwenyewe. Hivi Yuda, wewe Yuda, maandiko anasema Mungu hapendi hata mmoja apotee. Umekuwaje Yesu kamwacha? Hapo siko huko, siko huko wapendwa. Twende kwenye neno, twende kwenye neno. Maana hapa anarekodiwa. Hizo kesi tutakutana nazo mbinguni, zitaamuliwa. Mungu ni hakimu. Mungu ni hakimu, yeye ataamua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba saa zingine tunatembea kama mwenye gari anavyotembea, asiangalie kwamba inatoaje ile kuangalia geji. Kila mahali aisee, Mungu ametupa akili. Kuna kitu kinaitwa geji. Unaangalia geji, mafuta yanafanya, na hakuna kitu kibaya geji iharibike, maana hujui mafuta yapo au hayapo. Leta hiyo, tuko pamoja. Gari hii unayoendesha, hakuna kitu kibaya geji iharibike, maana hutajua mafuta yapo au hayapo. Na ushirika akirudi nyuma hutajua kiharaka. Bwana asifiwe, zitakuwa ni nyingi, lakini utaona kila kitaka kuinuka hivi kama geji inaleta mafuta au yaani usingewahi hapa, yeye ndio wanakuamulia, lakini hukuweza kutumia ile geji, maana imewekwa kwa ajili ya matumizi ya kujua kwamba sasa hivi mafuta yako kiwango gani. Na sisi pia tuna geji ya Roho Mtakatifu ya kujua mafuta ya Roho Mtakatifu yamebaki kwa kiwango gani, yamebaki kwa kiwango gani. Angalia geji yako kwamba mafuta yamebaki kiasi gani. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Ndio kazi ya geji. Wanangu, haleluya. Wanangu, haleluya. Yaani geji. Sasa wengine ambao tumefundishiwa gari mitaani, unaingia tu hand brake hiyo, tayari unakanyaga mafuta hii, unadrive. Unafika kwenye mlima, maana hujafundishwa mahali pazuri, mafuta yameisha wewe, utaua, maana hujafundishwa vizuri. Mapendo mpendwa, lazima ufundishwe habari za Roho Mtakatifu vizuri. Sema amina, amina. Na ufundishwe mahali ambapo pana nini, pana uwepo wa Roho Mtakatifu.
Second. Ukija kwangu kwanza sina gari. Gari sasa hivi si. Yesu asifiwe. Wapendwa, Yesu asifiwe. Uhusiano wako na Roho Mtakatifu una mifano mingi ambayo inaweza kama kweli chaji yako, chaji kati ya wewe na Roho Mtakatifu iko vizuri, kwa sababu umelala. Uniandikie kwa karatasi mapema, uniambie mchungaji, ukiniona nimelala ni usingizi wa kulinda lindo, sio mafuta yameisha, bado haijaisha. Hebu tupungiane mikono. Unajua Roho Mtakatifu anakuja mahali ambapo pana furaha, mahali pana amani. Roho Mtakatifu anakuja kwa haraka mno. Oh. Haya, tusome mahali pengine. Maandalizi ya wanafunzi kwamba waweze kufika mahali waone shauku kubwa ya Roho Mtakatifu, shauku kubwa ya Roho Mtakatifu, kwa sababu washaelezwa umuhimu wa kuwa na huyo Roho Mtakatifu. Ile ile pale kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16, sura ya 16 mstari wa 13.
Kitabu cha Yohana,
Nimegoma.
Kitabu cha Yohana 16 kuanzia mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Ngoja, twende vizuri. Niko na Yesu hapa. Aliyesimama hapa anayesema na wewe ni Roho ya Yesu. Anzia 12 ndio watu wataenda. Aliye na shauku ya kuandika na kuelewa kile Yesu anachosema na wewe kwa kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani mwangu uelewe vizuri. Anzia 13, 12.
12 nasema, hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia,
Anawaambia wanafunzi bado ninayo mengi ya kuambia, lakini wasingeweza kustahimili. Endelea.
lakini hamuwezi kuyastahimili hivi sasa.
Hamuwezi kuyastahimili hivi sasa. Unaona umuhimu wa Roho Mtakatifu? Unaona umuhimu wa Roho Mtakatifu? Ninayo mengi ya kuambia, lakini hamtaweza kuyastahimili. Ndipo sasa mstari wa 13 anawaeleza umuhimu wa Roho Mtakatifu. Soma sasa 14.
Mstari wa 13 nasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia.
Mwenzio, pesa zako unaziweka wapi? Roho Mtakatifu amekugeuka. Mwambie mwenzio, pesa zako umeziweka wapi? Oh, kibaka amenichukulia. Kanisani ulitoa buku. Sasa shetani akija, yeye hana habari ya buku, zote anazisoma. Gonga wewe, gonga wewe, zote anazisoma. Habari ya buku hataki buku. Unasikia yuko huko nje kwenye mlango, unafungua au hufungui? Unamwonyesha nusu ya pesa zilizoko pale ndani, anakuambia hizi pesa sio zote, toa zote. Umewekewa hapo wewe. Unanipa mimi buku? Unanipa mimi buku? Shetani mwenyewe Bwana asifiwe. Shetani aliinuka pale. Ase leo Roho Mtakatifu nampenda eh. Leo Roho Mtakatifu amesema vitu vya ajabu. Mpigie huyu Roho Mtakatifu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana namdhibiti pande zote, namdhibiti pande zote shetani. Ukimuuliza amekuibia shilingi ngapi? Mchungaji acha tu. Maana ukiniambia nitakwambia Jumapili ulitoa shilingi ngapi? Alikuibia shilingi ngapi? Mchungaji acha tu. Maana ukisema ameniibia 500,000 wakati huku naona kukubuku. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Unajua Roho Mtakatifu ili aje kwako lazima ufurahi. Maana tunda la Roho Mtakatifu ni upendo, furaha. Petro akasema sisi si tuliomuinua huyu kiwete, jina la Yesu Kristo ndio limemnyanyua. Haleluya. Kule nyuma wanasema pepo walikuwa wanatutii, pepo walikuwa wanatutii. Wanaambiwa shetani nimemuona ndani mwenu akishuka kama umeme. Sasa tumalizie hivi, maana nataka niombee Roho Mtakatifu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu utaandika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Utaruka utaenda mstari wa 9. Utaruka utaenda mstari wa 11. Hapo soma umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kabla hujasoma, ngoja nikueleze. Kuanzia sasa Pentecost, kila kinachoendelea mpaka Ufunuo ni Roho kasema, Roho kasema. Sio utabiri vitu vya kipumbavu pumbavu. Roho kasema. Utakuta ni Roho na kanisa, Roho na kanisa, Roho. Nataka nikufundishe vitu vya ajabu kweli. Utakuta kuanzia sasa Pentecost, Roho aliposhuka kuendelea mpaka Ufunuo ni Roho kanisa, Roho kanisa, Roho karama, Roho kanisa, Roho karama. Lakini kabla Roho hajashuka, Yesu Kristo na Roho. Maana kanisa ni mwili wa Kristo. Ule mwili alipoutoa pale msalabani, ndipo sasa Roho Mtakatifu anakuja kukamilisha kanisa kwa ule mwili wake aliyoutoa. Maana sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo ambao Roho Mtakatifu ndiye anayedhihirisha huo mwili ndani ya hilo kanisa. Soma Warumi 8:2, umuhimu wa Roho Mtakatifu na hasara za kutokuwa na Roho Mtakatifu. Pale kuna umuhimu na hasara. Soma tafadhali, soma maana ninataka niombee watu.
Kitabu cha Warumi 8,
2 basi, nenda 9 basi, maana yote utasoma wewe yote, lakini yale ninayotaka kuyasema yako kwenye 2, 9 na 11.
neno la Mungu linasema 8:2, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Sikiliza, sheria ya Roho ndio inakuweka mbali na mauti na sheria ya mauti. Yaani kabla hujaokoka wewe ulikuwa unatembea na mauti, wewe unatembea kama mfu, lakini sheria ya Roho inakuweka mbali na sheria ya mauti. Sheria ya Roho inakuweka katika sheria ya uzima, inakuletea uzima. Ndio faida. Hapo ndipo tunapotengana kati ya kanisa ambalo linathibitishwa na Roho Mtakatifu na dhehebu na dini, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ndio inayotuweka huru mbali na dhambi. Sasa juzi nikasema ndio maana barua yoyote isipokuwa na muhuri, hiyo sio barua. Kwa hiyo hii sheria ya Roho inayotuweka mbali na dhambi, Roho anatutia muhuri kwamba sisi sasa mauti haitutawali, bali
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Huo naurudia mwenyewe. Mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa, sura ya 8 mstari wa 9 kwenye Biblia, twende pamoja, kuna umuhimu sana pale upajue. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili. Kwa hiyo wanaofuata mwili, maana yake Roho wa Mungu hakai ndani yao, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu ni ili hata Yesu aone kwamba wewe ni mali ya Yesu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekuhakikisha mbele za Kristo kwamba wewe ni mali ya Yesu. Ngoja tuone. Yeye ndiye anayekuhakikishia. Na barua yoyote, muhuri ndio unaohakikisha kwamba hii barua kweli inatoka mahali fulani, wala haina longolongo yoyote. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Nakwambia hakuna kitu kilicho cha muhimu kama muhuri. Nyinyi wote mnafanya kazi serikalini. Hebu nielezeni umuhimu wa muhuri. Muhuri. Ninakuandikia ile cheki uende benki bila kupiga muhuri wa Pentecostal Holiness Mission, upewe hela. Sema amen. Uhalali. Yaani ule muhuri wewe weka na saini. Saini yangu nimeweka au umeweka wewe. Ukifika tu pale saini zinagoshiwa. Tunaona tu ili saini iambatane na muhuri. Ili wokovu wako uambatane na Roho Mtakatifu na Yesu, tunataka muhuri. Tunataka muhuri. Haleluya! Tunataka muhuri. Yaani ndio maana muhuri ni wa muhimu. Barua yoyote inayotoka kampuni fulani kwenda kampuni fulani, taasisi fulani kwenda taasisi fulani, lazima uwe na muhuri. Huwezi taasisi ukafungua akaunti benki bila kuwa na mihuri. Soma Efeso 4:30.
Efeso
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetutia muhuri. Ndio faida, umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu.
4:30 inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu,
Endelea.
Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Yaani siku ya ukombozi anayejua ni Roho Mtakatifu, na kwa sababu ndiye anayejua, yeye ndiye anayekutia muhuri. Tena wa moto, maana mihuri mingine inachongeshwa kwa urahisi, lakini ukitaka, kwa mfano kama taasisi ya Pentecostal Holiness Mission Tanzania, ukipeleka mihuri mingine wanakuambia huo hatutaki, maana ule wa moto hauwezi kuwa na taasisi nyingine yoyote, wala hauchongeshwi. Watu wengine hawajui umuhimu wa muhuri. Anyway, tambua tu umuhimu wa muhuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tusimhuzunishe. Kumbe kuna kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Yaani saa zingine anahuzunika. Unapokwenda kinyume na neno la Mungu, unapokwenda kinyume na maagizo ya Mungu, Roho Mtakatifu anahuzunika. Anahuzunika, anahuzunika. Wala msimhuzunishe huyo Roho wa Mungu. Muulize mwenzio, ushamhuzunisha mara ngapi? Muulize, mwambie Roho Mtakatifu ushamhuzunisha mara ngapi? Sasa akiendelea kumhuzunisha anaondoka. Ukiendelea kumhuzunisha anaondoka. Ukiendelea kumhuzunisha anaondoka.
Wako. Yeye ndiye kila kitu kwako. Kila wakati wewe unamhuzunisha, anaondoka, anaondoka. Sasa akiondoka, ndio chaji imeishia hapo. Nakuta wekundu, wekundu, sema wekundu, sema wekundu. Walio na simu ya smartphone, hebu wanionyeshe pale, kuna kaalama ikijaa inakuonyesha sijui weupe kwamba ishakuwa full. Leo tunataka watu wawe full. Pigia Yesu makofi. Tunataka watu leo wawe full. Sema amina. Anayenielewa sema amina. Yaani simu ikijaa, yaani ule wekundu unaondoka wenyewe. Unasema sasa naondoka. Lazima leo watu wekundu uondoke, simu iwe full. Sema amen, amen. Lakini usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Unamhuzunisha kwa njia gani? Haleluya. Haleluya. Usimhuzunishe nani? Usimhuzunishe nani? Uongo, ukisema uongo unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Sema amina. Ukienda kinyume na neno la Mungu unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Usimhuzunishe huyo Roho wa Mungu ambaye katika yeye ndiye ameweka muhuri juu ya ukombozi wako, juu ya ukombozi wako, juu ya kusamehewa kwako dhambi, juu ya maisha yako na Kristo. Yeye ndiye ameweka muhuri. Yeye ndiye ameweka muhuri. Soma ule wa 11. Tumalizie, nitaendelea siku nyingine somo la Roho Mtakatifu mpaka siku ya Pentekoste. Soma, soma, soma. Hiyo hiyo wa 8 ndio tutamalizia hapo. Soma tu wa 11. Tunarudi kwenye Warumi 8
Warumi 8 mstari na 1, Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
wa 11. Roho anayekaa ndani yenu anaihuisha miili yenu ambayo iko katika hali ya kufa. Huyo Roho umuhimu wake, anaihuisha miili, anaifufua miili. Hata vitu vyako vilikuwa vimekufa vinafufuliwa, maana yule Roho aliyehusika kumfufua Kristo. Oh, haleluya! Ama mjui Roho ndiye aliyehusika kumfufua Kristo? Ama mjui Roho ndiye aliyemzaa Yesu Kristo? Mariamu anaambiwa utachukua mimba kwa uwezo wa nini? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye aliyemzaa nani? Mariamu. Elizabeth anaambiwa utafunikwa, kivuli kitafunikwa, kitakufunika. Huyo Roho atakufunika, ata nini? Ni Yesu. Na kitakachozaliwa kitaitwa nini? Kitakatifu. Kwa hiyo Roho ndiye aliyemzaa nani? Yesu. Roho ndiye aliyemfufua nani? Yesu. Kwa hiyo huyo Roho akiwa ndani mwenu, vitu vitafufuka kama alivyohusika kumfufua Yesu Kristo, na vitu vyenu na mwili wako utafufuka ulio karibu ya kufa. Kufa maana yake kurudi nyuma, kuacha wokovu. Yaani uko karibu kabisa kuacha wokovu, uko karibu kufa. Maana zamani tulikuwa maiti kwa sababu ya nini? Ya makosa na dhambi zetu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1. Kwa hiyo maana yake unapotaka kwenda kwenye kifo, kurudi kule kwenye kifo, mauti, huyo Roho anayekaa ndani mwenu mwako anakuisha, anakufufua, anakutia nguvu tena ili usife na kurudi kwenye umauti. Ndio umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini au ndani ya Mkristo. 8 hiyo hiyo, na tunamalizia 8 hiyo hiyo. 8 hiyo hiyo. Huku kwingine kuna muhimu mkubwa sana, lakini tutapasoma siku nyingine. 8 hiyo hiyo, soma mstari wa 13
Mstari wa 13, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, Mwataka kufa.
mpaka 16 sasa. Sikiliza, hatari ya kuishi katika mwili, kwamba unapokuwa kwenye mwili huongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hayuko pamoja nao, maana yake unataka kufa. Yaani unataka, hujafa, lakini uko karibu kufa. Endelea.
Bali kama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Endelea.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Tulia. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hebu mwambie mwenzio, je, unaongozwa na nani? Maana inawezekana unasema wewe ni mwana wa Mungu, lakini Roho ametia muhuri kwamba wewe ndiye yeye anayekuongoza. Maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayehakikisha kwamba umwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya huku. Haleluya huku. Yeye ndiye anayethibitisha kwamba umwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu. Unajua ni rahisi sana kusema mimi ni mwana wa Mbwambo wakati wewe sio mwana wa Mbwambo. Sema amina. Lakini Roho ndiye ambaye anayejua kwamba wewe ni mwana wa Mungu au sio nini? Mwana wa Mungu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Ndiye anayethibitisha. Asubuhi tukaambiwa wala sio mchungaji ndio utakatifu, wala uaskofu sio utakatifu, wala maana kuna maaskofu wengi wataenda motoni na wachungaji tu. Sema amen. Mimi si mchungaji, si askofu, wala siwezi kusema eti tiketi ya uaskofu au uchungaji ndio inanipa kwenda mbinguni, wala. Haleluya. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini huyo anaitwa Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mahali pengi umeona Yesu akiitwa mtakatifu? Mahali pengi unasikia mwenye haki. Unisikilize vizuri, itakusaidia. Mwenye haki. Maana yake wakati ni Yesu wa kutuokoa. Yaani maana yake ndani mwake amebeba madhaifu yetu, dhambi zetu. Kwa hiyo hawezi kuitwa mtakatifu mtakatifu wakati machafu yote ya kwetu ameyabeba yeye. Lakini Roho Mtakatifu hakuja kubeba machafu yetu. Ndio maana yeye akiingia ndani mwako, ukifanya makorokoro yako, yeye huyo. Na Biblia inahakikisha kwamba ukimkufuru Yesu wala utasamehewa, maana yeye ndiye aliyechukua maovu yako yote. Pigie Yesu makofi. Anasema dhambi zetu zote alizichukua msalabani. Ulisikia Roho Mtakatifu anachukua dhambi zako? Sema amen. Na Roho Mtakatifu haingii mahali ambapo Yesu hajapatengeneza, haingii. Haingii. Bali anakuwa tu juu yako akikwambia, unajua wewe utakwenda motoni. Unajua wewe utakwenda motoni. Kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, yeye ndiye uhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki na nini? Na hukumu. Haleluya. Kwa hiyo yeye ndiye anayekuhakikisha mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wanaokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio ambao Roho anajua hawa ni wana wa Mungu. Endelea mpaka ufike 16 tufunge buku. Tusimame sasa twende kwenye Upentekoste.
Mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe ndiye anayeshuhudia maisha yako, maisha yangu. Roho wa Mungu ndiye anayeshuhudia pamoja na roho yako, maana ndani ya roho yako pamefichika vingi. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Endelea, malize mpaka ule 17.
Nisiache hicho kiporo.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Haleluya. Roho anashuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Ushafika 16. Malizia. Basi. Anasema ule 17, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu warithio pamoja na Kristo, nao tukiteswa pamoja naye. Kumbe tunateswa tena, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Tusimame. Tukiteswa pamoja naye ili tutukuzwe pamoja naye. Tukiteswa pamoja naye ili tutukuzwe pamoja naye. Kwenye mateso kama huna Roho Mtakatifu utamwacha Yesu kwa haraka. Kumbuka Petro alipokuwa anamwacha Yesu kwa haraka, alipoona majeshi ya kiaskari wa Kirumi wanakuja kumshika, alikwenda kuota moto na wa mataifa. Wa mataifa wakamuumbua, sema wakamuumbua. Hata wewe unaweza kuunguliwa. Wakamwambia, lakini Petro, wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Akasema hapana. Mwingine akaja naye akasema hiyo hiyo. Akasema mna nini na nini jamani? Yule mtu sio wa kwangu. Anamkana Yesu kwa sababu alikuwa hana roho wa uzima ndani mwake. Kwa hiyo faida ya kuwa na Roho Mtakatifu ndio hii. Sasa ukiwa umesimama hivi, nisome kile kinachokwenda kufanyika. Viti virudishwe nyuma, wote tuje mbele. Aha, sasa tunakwenda kwenye tukio lenyewe. Kuna kuwa na Roho Mtakatifu, lakini kuna kujazwa Roho Mtakatifu. Kuna kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:4, sitakuwa na muda wa kuhubiri, bali nini kinachokwenda kufanyika, kwamba kuna kuwa na Roho Mtakatifu na kuna kujazwa Roho Mtakatifu. Hapo ndio pananoga hapo. Hapo ndio pananoga. Wote mataifa yote yatakusanyika. Inua mikono yako juu, mwabudu Mungu. Mbele zake Bwana, o mataifa yote tutakusanyika wapi? Tukimwimbia. Fumba macho yako. Unaweza ukaangalia dance pale.
Kwa wengine, ushuhuda kwa wengine. Lete huko, lete huko, lete huko. Kuna kitu shetani anachotaka amekiona kwa huyu binti. Lete hapa, lete hapa, lete hapa. Kuna mafanikio makubwa juu ya huyu binti, lakini kuna neno ya kitu fulani shetani anataka kufanya, atakushikilia, atakushikilia tu. Mwachilie, mwachilie. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu ambayo inayotaka kumtengeneza awe binti mzuri, awe binti mzuri atakayekuwa na ushuhuda katika Mungu na katika mwili, katika jina la Yesu. Na achilia hiyo Roho wa Kristo ambatane na wewe, uwe na ushuhuda mwema maishani mwako mote, umshuhudie Kristo katika jina la Yesu. Usiambatane na waovu. Roho Mtakatifu atie muhuri yale moto katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unabatizo na Roho Mtakatifu na moto, Roho Mtakatifu na moto, Roho Mtakatifu na moto, Roho Mtakatifu na moto. Wakati mbinguni Yesu yuko mbinguni, lakini ametuma Roho Mtakatifu. Sauli ambaye ni mtoto alipigwa, nguvu moja ya Mungu, haijalishi ni mbaya kiasi gani. Mamlaka za kimungu, uwepo wa kimungu uambatane na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Yale yaliyoliwa na madumadumu na parare, Roho Mtakatifu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, Roho wa Kristo, Roho wa Kristo, Roho wa Kristo, jaze huyu mama, jaze huyu mama, jaze kanda labo, kanda labo, karabo shaka labo. Ile nguvu aliyopigwa nayo Sauli akaanguka chini, alipoinuka sio Sauli tena, bali ni Paulo. Na iachilia juu ya mama huyo, na iachilia juu ya mama huyo, na iachilia juu ya mama huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya mabadiliko, pokea nguvu ya Yesu ya mabadiliko kwenye maisha yako. Inua mikono juu, sema asante Roho Mtakatifu. Sema asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa kunijaza tena, kwa kunijali tena. Sitakuwa kama nilivyo, sitakuwa kama nilivyo. Huu moto wako Roho Mtakatifu uendelee kuwaka ndani mwangu, uendelee kuwaka ndani mwangu, iwe ushuhuda, iwe ushuhuda kama Sauli alivyokuwa na ushuhuda mbele ya mataifa na mbele ya wafalme alipokutana na Roho wa Kristo wakati anaenda Damasko. Hiyo roho ikuangukie sasa, hiyo roho ya uzima ikuangukie sasa, roho ya mabadiliko, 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 roho ya mabadiliko ikuangukie sasa, ikuangukie sasa, ikuangukie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya mashaka roho yale yaliyoseka. Inua mikono juu, sema asante Yesu kwa kunibatiza, kwa kunibatiza. Naamini ya kwamba nilivyoingia sivyo ninavyotoka.